Wa min sifati ahli an-nar, na miongoni mwa sifa za watu wa motoni, alqaswatu walistikbaru, ni pale mwanadamu anapokuwa na moyo mgumu, ni pale mwanadamu anapokuwa na kibri na jeuri. Allahu akbar. Unapomuona mwanadamu ana sifa ya moyo wake kuwa ni mgumu, tena ana jeuri na kibri, wakati ule unamkataza jambo, unamwambia ili jambo halifai, qala Allah qala Rasul, anakwambia wewe dawa yako peleka msikitini bwana, usituletee huku nje. Shekhe, fahamu ya kwamba huyo mtu ana qaswatul qalbi, ugumu wa moyo wa kutokukubali amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah jalla fi ula. Mtu ukimuona mazingira hayo, wewe unamkumbusha Allah anasema nini, Mtume anasema nini, anakwambia dawa yako peleka msikitini, hatupo msikitini hapa shekhe. Fahamu huyo mtu ana qaswatul qalbi, ana ugumu wa moyo, lakini pili ana sifa ya kibri, ana sifa ya jeuri. Na hizi ni sifa za watu wa motoni, wala usipate shida shekhe. Wama khuliqati naru lhamiyatu, na wala haukuumbwa moto wa Jahannam, moto uliokuwa mkali, illa liidhabati alqulubi alqasiyati, isipokuwa ni kwa ajili ya kuzifanya laini zile nyoyo za watu ambazo zilizokuwa ngumu. Leo mwanadamu anakuwa na kibri na jeuri hapa, lakini ipo siku shekhe, ipo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi hiyo siku ambayo ni yaumal qiyamati, atakwenda kupambana na moto wa Jahannam, na hapo ndiyo atafahamu yeye si lolote wala si chochote. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ala ukhbirukum bi ahli nnar, je, nisiwapeni habari za watu wa motoni? Je, nisiwapeni sifa za watu wa motoni? Kullu utullin jawadhin mustakbirin, ni kila ambaye ana sifa ya kupigana na watu, mwenye maneno machafu, mwenye kibri na jeuri, asiyekubali haki kutoka kwa watu wake. Huyu ni mtu wa motoni shekhe. Ukimuona mtu anapenda shekhe ugomvi, anajifanya yeye ndo mwenye nguvu, hakuna kama yeye, ukimgusa anateleza kama nyoka namna ile. Kazi yake yeye maneno machafu, mdomo ambao kwamba unazungumza maneno mabaya ya kumudhi Allah jalla fi'ala, na wala haikubali haki unapomwambia hii ndiyo haki. Fahamu huyu mtu ni mtu wa motoni. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 4918, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani Tirmidhi kwa nambari 2605. Waqala Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Uthaymeen na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, al-utul, anamtafsiri nani al-utul? Anasema ashadidul ghalidh, ni yule mtu ambaye anapenda ugomvi, anadai ana nguvu, mwenye maneno machafu, alladhi la yalinu lilhaqi wala lilkhalqi, ambaye kwamba hayuko tayari kulainishwa kupitia haki inapofahamika, wala hayuko tayari kulainika kwa kupitia maneno ya viumbe anapoelezwa. Sisi ni wanadamu, sio? Kuna wakati wanadamu sisi tunakwaruzana, tunagombana, tunapishana, hiyo ni kawaida. Ndio watu wanasema ikiwa vikombe kwenye kabati vinagongana, vinavunjika, sio? Itakuwa sisi wanadamu. Sasa watu wanapokosana, ikawa yule mtu amefuatwa akaambiwa haki ya kwamba ndugu yangu we, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma.
Makundi mawili kutokamana na hawa waumini ambao ni Waislamu, wanapokuwa wamekwaruzana, wamekosana, Allah anatoa amri, yapatanisheni makundi mawili hayo. Sasa leo mfano mtu kafatwa, shehe, anaambiwa Allah anasema hivi, anasema usiniletee habari zako hapa. Mimi yule bwana hatutopatana mpaka naingizwa kwenye kaburi. Mtu anakuambia hayo maneno, shehe, mimi sitopatana naye mpaka naingizwa kwenye kaburi. Fahamu ya kwamba huyo mtu ni nani? Al-utul. Na huyu ni miongoni mwa watu ambao wana sifa za wapi? Motoni. Allah atuhifadhi na aina ya mtu huyu. Nenda kwenye kitabu Majalisu Shahri Ramadhan ukurasa 155, ya maneno utayapata.